Mtandaoni kumesambaa picha hizi za BenPol na ARNELISA, picha ambazo zilipigwa kwenye siku ya ndoa yao. Na unafahamu ndoa hii haijafanyika hivi karibuni, ni ndoa ambayo imefanyika siku zilizopita huko. Lakini picha hizi zimekuja kuonekana kipindi hiki ambapo tayari harusi ilishafanyika na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo Beni na ARNELISA ni mke na mume, au vipi? Lakini unakumbuka hata Beni alishawahi kufanya interview pale Clouds, akaweka wazi kwamba yeye na ARNELISA tayari wamekwisha funga ndoa, ila tu waliamua kufanya hivyo kimya kimya. Na hata ukiangalia lifestyle yao ni watu ambao wamekuwa wakijaribu sana kutenganisha maisha yao binafsi na mitandao ya kijamii. Kuna kipindi watu wakadhani pengine wameachana kwa sababu ule utamaduni wa kupostiana sana ulikatika kati ya BenPol na ARNELISA. Na hata ulikuwa ukienda utakuta Beni naye alikuwa amepunguza ama kuondoa picha za ARNELISA, na ARNELISA naye aliondoa picha za BenPol za pamoja kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini baada ya muda tukaona kuna video ambayo iliwekwa kwenye Insta story ikimuonesha ARNELISA na location akaweka kwamba yuko Dar es Salaam. So tukaelewa kwamba yupo Dar, haiwezekani akawa kwa mtu mwingine zaidi ya BenPol. So hapo watu wakaendelea kuelewa kwamba watu hawa hawajaachana, wako pamoja, au vipi? So wamekuwa wanajitahidi sana kuweka mbali maisha yao na hii mitandao ya kijamii. Ndio hicho kitu ambacho kimekuwa kina confuse ama kuwachanganya watu wengi. That's why hata hizi picha zimekuja kutoka kipindi ambapo tayari harusi ilikwisha fanyika muda mrefu, au vipi? Sio jambo rahisi ukizingatia kuwa BenPol ni mtu maarufu, angeweza pia kufanya harusi kwa kubwa, akawalika watu na ikawa inafahamika, lakini kuweza kuficha, kufanya mambo haya kwa siri, ingawa hata kama watu walijua haikuwa kwa ukubwa huo, ni jambo ambalo unaweza kupata picha kwamba sio rahisi sana kulifanikisha. Lakini wamefanikiwa kwenye hilo kuweza kuilinda ndoa yao na masuala haya ya mitandao. Na ndio maana ukiangalia couple ya BenPol ni couple ambayo mwanzoni kidogo ilikuwa inashambuliwa, lakini hapa katikati kama watu walisahau hivi, wanaona kama haipo, kutokana na kwamba wao wenyewe wamejaribu kuondoa haya maisha yao kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi unaona the way ambavyo ARNELISA ana furaha, inaonekana bado yuko Tanzania, kwa sababu angalia kuna picha nyingi sana ambazo anashare akiwa kwenye maduka na BenPol, maybe bado yuko hapa 255 Tanzania kwa BenPol. Lakini ninachokiona hapa ni kwamba ndoa yao nadhani itadumu kwa muda mrefu, kwa sababu wameshaelewa pengine matatizo ambayo yamekuwa yakikumba couples zingine za mastaa, na asilimia kubwa mitandao imekuwa ikichangia sana kuharibu mahusiano ya watu. So wao kwa kuliona hilo, sasa hivi wamejaribu kuweka kila kitu low key sana, yani huwezi ukaona wana share vitu binafsi na nini kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni siri kubwa ama kitu ambacho kitafanya wadumu kwa pamoja kwa muda mrefu bila kugombanishwa kwa namna yoyote ile. Anyway, hongera sana kwao Beni pamoja na ARNELISA kwa kuweza kufikia hatua kubwa ya kufunga ndoa. Una nini cha kuambia? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.